Bana, katika kupitapita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na posti moja ambayo of course nimeamua kushare na wewe, na ni kuhusiana na Jesus Moloko lakini pia na Peter Banda. Hiyo posti yenyewe bwana inasema hivi: Moloko ana mengi ya kujifunza kwa Peter Banda. Yapi hayo? Kwanza ni style of play, lakini pili ni how to win one versus one, lakini pia tatu ni namna ya ku create chance, lakini ya nne how to utilize half space, lakini pia ya tano wapi pa kusimama off the ball, lakini pia ya sita ni doubling. Hii ni nadhani pia ni moja kati ya wadau wakubwa wa michezo ambao pia wanatakiwa wajifunze pia vitu kama hivyo. Na aliyeposti hii post, jina lake kidogo naomba lihifadhiwe, ila nadhani atakuwa ametazama mbali pia. Tumetazama michezo mbalimbali ambayo Peter Banda amecheza. Tumetazama michezo hata mchezo wa juzi. Mchezo wa juzi naona Peter Banda aliweza kufanya vizuri sana, lakini pia Jesus Moloko naye amekuwa akifanya vizuri sana. Utofauti wao ni kwamba Jesus Moloko kidogo anaonekana ni mzito, lakini pia nadhani hii inatokana na kutopata muda wa kucheza sana, tofauti na Peter Banda. Peter Banda tumemuona kwenye michuano ya kimataifa shirikisho, lakini pia Moloko tumemuona amekuja kidogo majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba Peter Banda amepata muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo sio kitu ambacho labda Moloko labda tuseme hana, no, ni kwa sababu tu Moloko naye hajapata muda mwingi wa kukaa uwanjani ukilinganisha na Peter Banda. Sasa kwa posti ambayo imeachiwa hiyo nimekutana nayo nikaona sio vibaya kushirikisha nayo. Je, wewe unatazama ni kitu gani? Ni kweli kwamba Moloko anatakiwa ajifunze mengi kutoka kwa Peter Banda ikiwemo style of play, how to win one versus one, lakini pia namna ya ku create chance, lakini pia how to utilize half space, lakini pia ni wapi pa kusimama off the ball, doubling style, au sio? Hebu achia comment yako hapo. Kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakipata hapa hapa. Kikubwa tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia una turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Chia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.